Dr. Mohamed. Shabiki la Simba na udaktari wake.
Kama kawaida yangu, unajua
Yani kama kayenu ukitoka maenu tu. Hebu angalia chini mambo ya mzee. Dr. Mohamed una balaa, una balaa. Injini.
Na raba kali 150,000. Na uzi 150,000 raba hii.
Una raba za? We, hebu tuone hizi 150,000 hizi dokta.
Una raba. Una raba 150,000.
Hizi 150,000 hizi.
150,000 original Jordan. Na jinzi kali kabisa toka Vunja Bei.
Wana Simba mna hela eh?
Na jinzi kali kabisa toka Vunja Bei. Alafu na nyekundu yenyewe Msimbazi kwa Vunja Bei.
Mzee bei ya namba mbamba.
Imetaradadi. Goli bora la msimu la mwaka la FIFA limefungwa na Pape Ousmane Sakho. Huyu tunamwita ni Golden Boy. Alikuwa na Golden Boot. Alikuwa na goli na tuzo bora ya Afrika ya mwaka uliopita. Mchezaji aliyeongoza aliyetia fola kwa simu nyingi za vilabu zaidi ya 200 duniani kumtaka Sakho. Wow, what a goal. Hili goli hili unaweza kwenda pale benki yote NBC, benki zozote za Tanzania za kifedha, ukaliombea mkopo na ukapewa. Ukaonesha goli, ukapewa mkopo wa pesa, ukaendelea kuishi. Pape Ousmane Sakho. Man of the match alikuwa ni Clatous Chota Chama, Hernandez, Iniesta, Bruno Fernandes ndani yake unamuona. Huyu ndo Chama.
Clatous Chota Chama, triple C.
Yaani ni Clatous Chota Chama, Iniesta, Xavi Hernandez, Bruno Fernandes. Ndio jina lake, Mwamba Lusaka. Yaani chukua Bruno Fernandes, Clatous Chama, Xavi Hernandez, Iniesta, wajumuishe ndio Chama wa leo. Wow.
Jinsi alivyokuwa anawaka zile pa pa.
What a player. Chama ni PS5. Unaifahamu PlayStation? PlayStation 5 ndo Chama. Yaani it's like unaangalia PS5, PlayStation Chama. Mpira wa draft ta ta ta. Complete pass kapiga pasi 414. Complete yeye peke yake. Timu nzima tupiga pasi 619.
Shabiki amehesabu sahihi unanipa?
Mimi niko vizuri kwa takwimu mama. Chama alitaka kuionyesha dunia, akataka kuonyesha benchi ya ufundi, akataka kumwambia Roberto Oliveira, bwana mimi usione wananipenda na Simba, usione kwamba nilivyotolewa, ulivyonitoa dakika 33 siku ile mechi ya Mbeya City walipiga kelele, wanajua nini nawapa. Mpira ni burudani. Yaani inapigwa mpira una enjoy, umekaa pembeni unakunywa maji yanashuka chini, unakula kashata inashuka chini, unakula Big G inaisha. Very beautiful sexy football. Wow, huu ndio mpira wa Simba. Unajua Simba akicheza mpira sisi tunajua. Wana Simba wameridhika. Siku zote Simba akicheza mpira wake sisi tunajua. Roberto Oliveira nimempenda leo. Hakuingia na mfumo wake ule wa attacking attacking, hakuingia na mfumo wa 4-3-3, ameingia na mfumo wa 4-2-3-1 wa kumwanzisha Jimmy Maki Otosi Harandi Baleke kama mchezaji wa mwisho.
Jimmy nani?
Anaitwa G, hebu sikiza vizuri. Jimmy Maki Otosi Harandi Baleke. Baleke wa Kikongo maana yake unajua ni? Yaani mumuache.
Baleke.
Mimi kwetu Kigoma mimi ni mua. Maana Baleke habareke maana yake muache, aishashindikana. Set piece iliyopigwa na Chota Chama Mwamba Lusaka mzee wa Locomotive Fent ilikuja kutua kwenye mguu wa kushoto wa Jim Mark Baleke, ana score kwa mguu wa kushoto dakika 8 tu ya mchezo. Goli bora sana kufungwa. Wenzetu wamesajili mchezaji mpaka leo hajafunga NBC Premier League.
Nani?
Msondo Ngoma ana mikimbio 400,774.66.
Msondo Ngoma ndo nani? Hebu mnaniacha wewe. Unajua mashabiki wa Simba mnaniacha. Huyu Msondo Ngoma ni nani?
Si Kennedy Musonda hajafunga mpaka dakika hii hajafunga.
Okay, sasa Kennedy Musonda.
Kuna mchezaji pale. Mimi kila mchezaji ambaye nimesajili nilipa. Jean Marc Baleke mechi yake kwanza Dodoma Jiji umeona ndo katupa point 3. Bonge moja la goli, goli tamu sana, katuinua mashabiki wa Simba pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Bonge moja la goli. Leo anakuja kutupa goli la pili. Huyo ndio Baleke, mchezaji wa dola 150,000, mshahara wake usipime. Mshahara wake usipime. Angalia Saido Ntibazonkiza, antibiotics, Godfather Bujumbura, Saido mechi zake 4 ndani ya Simba ana goli 6. So far ana magoli 10, ana assist 8, amekuwa involved kwenye goli 18 so far. Nani kama Saido Ntibazonkiza? Zandani nakupa. Ukichukua magoli ya Jize Morocco, ukichukua magoli ya Tuisila Kisinda, ukichukua magoli ya Bernard Morrison, chukua magoli ya Aziz Ki anayeongoza kutema mate uwanjani na kufungua mdomo. Haya ndio sawa sawa na magoli yote ya Jimmy ya nani ya Saido Ntibazonkiza. Kuna mchezaji kama huyo?
Mchezaji ambaye mechi zake nne amewashinda watu wamesajiliwa dirisha kubwa, wamecheza mechi kibao. Angalia combination ya Sadio Kanouté, huyu Putin pamoja na Mzamiru Yassin. Tunasema kiungo punda. Angalia kweli huyu jamani punda. Mzamiru Yassin mtu akupiga chenga. Leo Mzamiru Yassin anakimbia na mpira, anapiga chenga, anavua Dalis kanzu, anapiga tobo watu. Mzamiru Yassin anafanya long balls, anapiga mpira mirefu. Mzamiru Yassin leo. I say Simba tumeendelea sana. Mzamiru Yassin leo ana consistency ya hali ya juu sana. Kila eneo la hatari ameweza kulinusa na kulizuia. Angalia interception alizokuwa akifanya katikati pale. Akifanya transition pamoja na huyu Sadio Kanouté. Kila ambako alikofika yule Gomez kafika. Almanusura ndo kapata hiyo set piece moja na akapata goli. Lakini kila hatari ambazo zilikuwa zikitokea katikati walikuwa kuzizuia. Kwa hiyo walipunguza kazi kwa defensive zone yetu nyuma ya Joash Onyango, Henock Inonga, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwa asilimia 90, kwa sababu kazi kubwa ilikuwa inaishia katikati. Alafu akipata mpira wanampelekea fundi wa mpira, mwalimu mzee wa PS5, PlayStation, Chama. Chama anaanza kurotate, ana rotate, Chama ana rotate, Chama ana rotate, Chama anazunguka. Chama hatari bana. Huyo Chama ukimwangalia alikuwa hataki mechi ishe. Na nikwambia hii ilikuwa na asilimia 50 tu ya Chama. Chama akiwa asilimia 70, kuna watu hapo watakaa chini wataomba maji ya kunywa, watoe timu yao nje. Waondoke. Angalia goli alilofunga Pape Ousmane Sakho. Hili goli mara mwisho kulishuhudia ni mwaka 1988. Hili goli amefunga mtu mmoja Roberto Baggio pale Turin. Goli bora sana kwa kutokea.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.